Naomba sasa wote tusimame, tupige makofi tafadhali, tumshangilie kwa shangwe na vigelegele ndani ya ukumbi huyu. Mgombea nia kupitia Chama cha Mapinduzi si mwingine atatuletea Tanzania mpya, January Makamba. Makofi, makofi.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee, harambee mama, harambee mama. Harambee, harambee, harambee mama, harambee mama. Harambee, mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Wapinzani, wapinzani, wapinzani. Sisi harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee.
Siwasikii, siwasikii, siwasikii. Januari oye!
Harambee, harambee, harambee mama. Harambee, mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Wapinzani, wapinzani, wapinzani. Sisi
Haya, twende kasi, twende kasi. Kina mama, kina baba, kina dada, kina kaka, tunasonga mbele, haturudi nyuma. Haya, mauno seketula, haya ya seketula, kiuno seketula, hamama seketula. CCM namba moja, chama bora Tanzania, tukipe wote kura. Tukipe wote kura. Kwa CCM namba moja, chama bora Tanzania, tukipe wote kura. Tukipe wote kura. CCM.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante, asante, asante. Tumpe nafasi, tumpe nafasi mgombea wetu. Tumpe nafasi mpigania wetu.
Hana wakicheza, wakitembea, Watanzania, wafanya biashara, wakulima, wafanya kazi, wafugaji, wanazuoni, makandarasi, madaktari, chama imara.
Tumpe nafasi mgombea wetu. Asanteni sana, furaha tele. Haya. Safi sana. Naomba sasa tuketi. Ari yenu imeonekana. Karibuni sana, mkae tafadhali mabibi na mabwana. Utapata mkono, utapata mkono, utapata mkono. Tunashukuru sana. Asante sana. Wote hawa ni wananchi wako, wapendwa wako, wanaoamini Tanzania mpya. Mheshimiwa, karibu sana.
Na kukabidhi sasa kipaza sauti hiki, zungumza na taifa hili.
Chama bora wanakijua, athari kubwa wanalijua, madaktari wapenda maendeleo, watoto wetu
CCM oye! CCM oye! CCM oye!
wanazuoni, wafanya biashara,
Niseme kwamba nimehemewa sana. Nimehemewa kwa CCM oye! Nimehemewa kwa mapokezi na hamasa na upendo mkubwa na uchangamfu niliouona kwenye ukumbi huu siku ya leo. Kama ilivyo ada, tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kibali chake cha kutukutanisha siku hii ya leo. Nawashukuru wote mliofika hapa na nyote mnaotutazama nyumbani kupitia runinga na redioni. Nawashukuru wana CCM na Watanzania wengine wote waliokusanyika katika kumbi mbalimbali katika maeneo ya nchi yetu ambao wataunganishwa nasi baadaye moja kwa moja katika kipindi cha maswali na majibu. Nimeonelea ndugu zangu nitumie siku ya leo na fursa hii kuwajulisha kwamba baada ya tafakari ya kina kuhusu changamoto za nchi yetu, kuhusu mahitaji ya uongozi wa aina mpya, nimeamua kuomba nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ajili hiyo, kesho kutwa nitasafiri kwenda Dodoma kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya wana CCM ili niteuliwe na chama changu kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka huu. Nafanya hivyo nikitambua ukubwa na utakatifu wa dhamana ya nafasi ninayoiomba. Naiomba nafasi hii nikiwa nimejiridhisha bila shaka yoyote kwamba ninao uwezo, ukomavu, uzoefu, hekima, busara, maarifa na ubunifu wa kuishika nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naiomba nafasi hii nikiwa naelewa kiu ya Watanzania kupata aina mpya ya uongozi wa zama za sasa utakaotoa matumaini mapya yatakayozaa Tanzania mpya. Naiomba nafasi hii nikiwa naelewa misingi iliyoijenga nchi yetu, misingi ya haki, umoja, amani, upendo, mshikamano, misingi ambayo tuna haja ya kuilinda kwa gharama zote zile. Nchi yetu iko njia panda, ndugu wa Tanzania wenzangu. Katika miaka 10 ijayo inaweza kuchukua njia mojawapo kati ya hizi. Inaweza kupiga hatua kubwa ya maendeleo na hali ya maisha ya wananchi wote kuboreka. Lakini vile vile ipo hatari ya taifa letu kupasuka kutokana na dalili za mmomonyoko wa maadili, dalili za mpasuko wa kidini, kuporomoka kwa imani ya wananchi kwa dola na dalili za nyufa katika muungano wetu, lakini vile vile umaskini uliokithiri na tofauti kubwa ya kipato kati ya wenye nacho na wasio nacho. Aina ya uongozi tutakaochagua mwaka huu ndio utakaoamua mustakabali wa nchi yetu. Baada ya miaka 50 ya kizazi kilichopita, baada ya miaka 50 ya uongozi wa kizazi kilichopita, sasa ni wakati wa nchi yetu kuongozwa na viongozi wa aina mpya, wenye mtazamo mpya, wenye fikra mpya, wenye maarifa mapya na wenye majawabu mapya. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimesimama hapa leo mbele yenu kuwahakikishia kwamba nimefanya tafakuri ya kina na ya muda mrefu kuhusu mwelekeo wa nchi yetu, na niko tayari kutengeneza na kuongoza timu ya Watanzania wazalendo na waadilifu watakaounda serikali itakayotujengea kesho njema. Nimesimama mbele yenu kuwakaribisha wana CCM na Watanzania wenzangu kwa ujumla katika kampeni hii. Tunayo dhamira na tunao uwezo wa kushinda na kuongoza mabadiliko makubwa ambayo Watanzania wanayataka. Kwa mambo niliyoyaona na kujifunza kuanzia kufanya kazi Ikulu na Rais Kikwete, na kukua kwenye uongozi wa chama, kuwa bungeni na kuwa serikalini, nimepata matayarisho ya kutosha ya kuiongoza nchi yetu. Naiomba nafasi hii nikiwa naijua vema sana nchi yetu, nikiwa nayajua kwa kina matatizo ya Watanzania katika kila kona ya nchi yetu, nikiwa nimejiridhisha kwamba ninao ubunifu na maarifa ya kutosha ya kutafuta majawabu mapya kwa ajili ya changamoto za maisha ya Watanzania. Siko mbele yenu leo kuwasimulia matatizo ya Watanzania ambao sote tunayafahamu. Niko mbele yenu kueleza namna tutakavyotatua matatizo ya nchi yetu. Katika kuomba nafasi hii, nimefikiria na nitaeleza baadhi ya majawabu mapya ambayo yatanitofautisha mimi na wengine wanaoomba nafasi hii. CCM oye! Natambua kwamba nikiteuliwa na chama chetu nitakabidhiwa ilani ya uchaguzi ambayo itaeleza mambo ya kufanywa na serikali ijayo. Naahidi kwamba nitainadi ilani hiyo na kuitekeleza kwa nguvu zangu zote. Hata hivyo, kama wasemavyo Waswahili, hakuna ziada njema mbovu. Kuwepo kwa ilani hakuzuii kuwa na mambo ya ziada na ya msingi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa msingi huo, nianze kwa kusema kwamba serikali nitakayounda itaendeshwa na falsafa ya uwezeshaji mpana wa wananchi, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Ndugu Watanzania wenzangu, kwa miaka mingi Watanzania tumekuwa tumepewa ahadi na viongozi wa kisiasa. Badala ya kuwaahidi Watanzania kwamba tutawafanyia kila kitu, serikali nitakayounda itawajengea uwezo na nguvu ya maamuzi kuhusu maisha yao. Serikali yangu itajikita katika kuwajengea nguvu ya kiuchumi wa Tanzania ya kuendesha maisha yao, ya kuamua waishi wapi, wapeleke watoto shule wapi, waanzishe biashara gani, wajenge nyumba za aina gani na wakatibiwe wapi. CCM oye! Tutawajengea uwezo wa Tanzania wa kuwa na sauti katika maamuzi ya serikali yao. Tutaondokana na dhana ya wananchi kubaki watazamaji tu katika masuala yanayohusu nchi yao. Sitaunda serikali ya waporaji na wabinafsi. Nitaunda serikali yenye utu, inayowasikiliza watu, serikali itakayotimiza wajibu wake bila chembe ya uzembe wala ulegevu. CCM oye! Nitaunda serikali ya mawaziri wasiozidi 18 ambayo haitakuwa na mtu hata mmoja anayetiliwa shaka kuhusu uadilifu wake wala uwezo wake. CCM oye! Serikali yetu itakuwa na vipaumbele vikubwa vitano. Cha kwanza ni kukuza kipato cha watu. Msingi wa maendeleo ya nchi yetu sio mapato ya serikali, bali ni ukubwa na uhakika wa nguvu ya uchumi na kipato cha Watanzania wenyewe. Kama nilivyosema awali, nitataka Watanzania tuwe na nguvu na uwezo wa kiuchumi kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo, kwa wale wenye shughuli za kufanya, iwe ni shughuli za kilimo, shughuli za uvuvi, shughuli za ufugaji, shughuli za biashara ndogo ndogo, tutaweka mazingira ya kisera, kisheria na kikodi ili shughuli hizo zipanuke, zishamiri na ziwe na faida kwao na zinufaishe maisha yao. Falsafa yetu ni kwamba mtu yoyote anayetoa jasho kutengeneza maisha yake na ya familia yake ni lazima anufaike na juhudi na jasho lake. Kwa wale wasio na shughuli za kipato, tutafanya jitihada zote ili wawe na shughuli za kiuchumi za kufanya. Tutatengeneza fursa za kiuchumi ili mtu yoyote kama hana shughuli ya kufanya basi iwe ameamua yeye mwenyewe. Ndugu wa Tanzania wenzangu, maendeleo ya nchi yetu yatapatikana kwa nguvu ya kiuchumi ya wananchi, sio kwa hisani ya wafadhili. CCM oye! Kipaumbele cha pili kitakuwa ni kupatikana kwa huduma bora na za uhakika za kijamii ikiwemo elimu, afya, maji, barabara na huduma ya tiba ya uhakika. Kazi kubwa imefanywa na viongozi waliotangulia, ikiwemo kuanzia Mzee Nyerere, Rais Mwinyi, Rais Mkapa na Rais Kikwete, kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanapata huduma za uhakika za maji, afya, elimu, barabara za uhakika, umeme na huduma ya fedha na mawasiliano. Serikali nitakayounda itabuni mbinu mpya za kisasa za kumaliza matatizo haya. Kipaumbele cha tatu cha serikali yangu kitakuwa ni utawala bora, utawala wa haki na utawala wa sheria. Msingi wa amani ya nchi yetu ni haki. Wananchi wengi hawana uhakika wa kupata haki zao pale waendapo polisi au mahakamani. Serikali yangu itabadilisha hali hii. Tutazijenga upya taasisi za usimamizi wa haki na utawala na haki za watu, zikiwemo mahakama na jeshi la polisi. Hatutakubali Mtanzania yoyote aonewe na mtu yoyote au mamlaka yoyote ya umma. Lakini vile vile tutataka kila mtu katika nchi yetu afuate sheria za nchi, hata ziwe ndogo kiasi gani. CCM oye! Tutakabiliana na tatizo la ubadhirifu wa mali ya umma kwa nguvu zetu zote. Nampongeza sana Rais Kikwete, amefanya kazi nzuri, amefanya jambo la kimapinduzi la kuelekeza ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ziwekwe hadharani na kujadiliwa. Serikali yangu itaenda mbele zaidi na kuhakikisha kwamba ripoti ya CAG inapotoka, viongozi ambao taasisi zao zimekutwa na makosa watakaa pembeni siku hiyo hiyo, na siku inayofuatia hatua za kipolisi na za kimahakama zitafuata. CCM oye! Kipaumbele cha nne ni usimamizi wa uchumi. Serikali yangu itaimarisha uwezo wa taasisi za usimamizi wa uchumi ikiwemo Wizara ya Fedha, Tume ya Mipango, Benki Kuu na Mamlaka ya Mapato nchini. Nitazipa mamlaka hizi rasilimali watu ili ziweze kudhibiti mfumuko wa bei, kuporomoka kwa thamani ya shilingi yetu, nakisi ya bajeti, kupungua kwa hifadhi ya fedha za kigeni, kukua kwa deni la taifa na kusimamia uwekezaji wa kimkakati wa sekta binafsi. Vile vile, kama ambavyo tuna Baraza la Usalama wa Taifa sasa, nitaunda Baraza la Uchumi la Taifa. Baraza hilo litajumuisha wataalam kutoka taasisi za umma za usimamizi wa uchumi, litajumuisha magwiji wa uchumi katika nchi yetu, litajumuisha wawakilishi wa sekta binafsi. Baraza hili litakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba uchumi wetu unawekewa mikakati ya muda mrefu na muda wa kati, na wakati wote uchumi wetu unaratibiwa kwa weledi na changamoto zinazojitokeza zinarekebishwa haraka. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kipaumbele cha tano na cha mwisho cha serikali yetu kitakuwa ni kulinda amani, umoja, usalama na mali na maisha ya Watanzania. Amani na umoja wa nchi yetu ni tunu na urithi tulioachiwa na waasisi wa nchi yetu. Marais wote waliopita wamefanya kazi kubwa na muhimu ya kuzilinda tunu hizi. Serikali yangu haitakubali urithi huu upotee. Tutafanya jitihada zote kujenga maridhiano mapya na upendo miongoni mwa makundi mbalimbali ya Watanzania katika jamii yetu. Nitawahusisha viongozi wa dini zote katika hili. Kama rais, nitaanzisha jukwaa la rais na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, Jumuiya ya Wakristo Tanzania CCT na Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA. Jukwaa hilo litakuwa linakutana na mimi kila baada ya miezi miwili kupanga na kujadili mikakati ya kuendeleza amani, umoja, upendo na maadili katika nchi yetu. Vile vile tutachukua hatua mpya za kuimarisha muungano wetu na kuupatia uhalali mpya na wa ziada miongoni mwa Watanzania. Ndugu Watanzania wenzangu, naomba sasa nifafanue majawabu mapya ambayo serikali yangu itayatekeleza kwa changamoto mahususi. CCM oye! Naomba nianze na swala la ajira. Kwa sasa wapo Watanzania zaidi ya milioni 23 kwenye soko la ajira leo hii. Kila mwaka wanaongezeka vijana zaidi ya 900,000 kwenye soko hilo la ajira. Hawa ni watu wengi sana. Viongozi wengi wa siasa Wameliita tatizo la ajira nchini kuwa ni bomu, lakini kulielezea tatizo la ajira sio kulitatua. Serikali yangu itafanya nini sasa kukabiliana na tatizo hili? Kwanza, wote tunajua kwamba Watanzania wengi wanajishughulisha na biashara ndogo na za kati. Karibu biashara zote hizi zinaajiri mtu mmoja au wawili na nyingi zinasuasua. Wataalamu wanatuambia kwamba 20% ya biashara na kampuni ndogo nchini zikiongeza mfanyakazi mmoja tu kwa mwaka zitapatikana ajira 400,000 kwa mwaka. Je, tukiweza kuwezesha 80% ya biashara ndogo ndogo hapa nchini ziongeze watu wawili tu kwa mwaka, tutakuwa tumempunguza kama sio kumaliza kabisa tatizo la ajira hapa nchini. Kwa hiyo basi, jawabu letu la kwanza kwa serikali yangu litakuwa ni maendeleo ya biashara ndogo ndogo na za kati zilizopo zifanye vizuri na kuongeza waajiriwa, na wale wanaotaka kuanzisha biashara na kampuni mpya iwe rahisi kufanya hivyo. Ziko namna kadhaa za kuwezesha biashara ndogo ndogo kukua na kupanuka na kusimama. Kwa mfano, katika nchi yetu serikali bado ndio mnunuzi mkuu wa karibu kila kitu. Kila siku serikali yetu inanunua bidhaa nyingi kuanzia kuni, karatasi, matofali, mabati, vyakula na huduma nyingine nyingi. Katika kuzijengea uwezo kampuni ndogo na za kati, serikali yangu itaweka sheria ambayo itawezesha 30% ya thamani ya manunuzi yote ya umma kupewa makampuni madogo na ya kati yatakayokidhi vigezo, yanayomilikiwa na vijana na kina mama. Naomba nirudie, serikali nitakayounda itatengeneza sheria ya kuwezesha 30% ya manunuzi yote ya umma kupewa kampuni zitakazokidhi vigezo zinazoendeshwa na vijana na kina mama. Jambo hili litawezesha biashara nyingi ndogo kujenga uwezo, kupanuka na kuajiri watu wengi zaidi. Lakini ili hili litokee, lazima tuwe na taasisi madhubuti ambayo itashughulika na ustawi wa biashara na makampuni madogo na ya kati. Kwa hiyo, chini ya uongozi wangu nitaanzisha mamlaka mahususi ya maendeleo ya biashara ndogo na za kati. Pamoja na mambo mengine, mamlaka hii tutaipa majukumu ya kuwezesha na kurahisisha na kusimamia maendeleo ya biashara ndogo ndogo, kwamba iwe rahisi kuanzisha biashara, iwe rahisi kuendesha biashara bila bughudha, na kuwe na fursa ya biashara hizo kukua. Ndugu wa Tanzania wenzangu, viwanda bado ni tegemeo kubwa la ajira katika nchi yetu. Kwa viwanda vikubwa vilivyopo sasa, tutaweka motisha mpya ya kikodi kwamba yoyote ambaye ataweza kuongeza ajira mpya angalau 500 au zaidi za kudumu kwa mwaka atapewa motisha ya kikodi. Haipaswi kumgharimu mtu yoyote kikodi kuongeza wafanyakazi. Kwa waajiri ambao ni biashara ndogo ndogo na kampuni za kati, yani SMEs, serikali yangu itatoa motisha ya kupunguziwa kodi, hasa kodi ya payroll tax, kwa kila kazi mpya 5 au zaidi kwa mwaka. Sasa tuna mahitaji mengi sisi kama nchi, tuna mahitaji ya nyumba, tuna mahitaji ya ujenzi wa miundombinu, lakini tuna mahitaji makubwa ya ajira. Nitahakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya uanzishwaji na uimarishwaji wa makampuni madogo na ya kati yanayojihusisha na biashara katika sekta ya nyumba. Tutahakikisha kwamba ndani ya miaka 10 ya uongozi wangu, sekta ya nyumba inachangia zaidi ya 25% ya pato la taifa na kuajiri Watanzania zaidi ya milioni 5. Hili litawezekana kwa kupunguza gharama za ujenzi wa nyumba hapa nchini, na hili litawezekana kwa uwekezaji kwenye viwanda na vifaa vya ujenzi kama vile viwanda vya nondo, mabati, sementi, vigae na nyinginezo. Hii itaenda pamoja na ujenzi wa miundombinu mikubwa, hasa miundombinu ya usafirishaji. Tutaweka jitihada za makusudi kuongeza kasi na ukubwa wa miradi ya miundombinu nchini ambayo itaajiri Watanzania zaidi na kuingiza fedha nyingi kwenye mzunguko wa uchumi wa nchi yetu. Tutahakikisha kwamba wakandarasi wa miradi hii ni makampuni ya ndani yatakayohifadhi na kuweka fedha hizo hapa nchini. Lengo langu, lengo la serikali yangu Litakuwa ni kuwezesha wakandarasi wa ndani kiufundi, kiutawala na kifedha, na kuwawezesha kupata walau 80% ya miradi yote ya miundombinu inayojengwa kwa fedha za umma. CCM oye! Ndugu wa Tanzania wenzangu, shughuli za sanaa na michezo zikisimamiwa vizuri zina uwezo wa kuajiri asilimia kubwa ya Watanzania. Mapema kabisa kwenye serikali yetu tutakayoiunda, tutarasimisha shughuli za sanaa zikiwemo sinema, muziki na kazi zote za ubunifu. CCM oye! Tutatunga sheria kali zaidi za kulinda haki miliki, na kupitia mfuko wa sanaa wa taifa tutakaounda upya, tutatoa ruzuku na mikopo ya masharti nafuu kwa wazalishaji, waendeshaji na wasanii wenyewe kwenye kuendeleza ubunifu na kuzalisha, kutangaza na kuuza kazi zao mpya kwa njia za kisasa zaidi. CCM oye! Tukiweza kuongeza maradufu uwekezaji kwenye tasnia ya sanaa na ubunifu hapa nchini, tutatengeneza ajira mpya zaidi ya milioni 2 kwa mwaka. Vile vile kwa vijana wasomi na wanataaluma ambao wamesoma, wamefika chuo kikuu lakini hawakubahatika kupata ajira katika sekta rasmi, tutawawekea utaratibu wajiunge na kuanzisha makampuni ya kibiashara ya taaluma zao. Kama ni wahandisi wawe na kampuni ya uhandisi, kama ni wanasheria wawe na kampuni ya uwakili na wanasheria, na wengine waliosomea fani za siasa na ustawi na utawala na wengineo. Tutawapa mikopo maalum ya kufanya hivyo. Kwa upande wa wamachinga, rafiki zangu wa machinga, nadhani mmewaona leo wakizungumza hapo. Naelewa kwamba wanazunguka kutwa nzima wakiuza bidhaa ambazo hawazimiliki na kuishia kupata pesa ya kula tu au nauli, na wakati mwingine hawapati kitu chochote. Viongozi nitakaowateua kuongoza mamlaka hii mpya niliyoizungumza, mamlaka ya biashara ndogo na zakati, katika mwaka wao wa kwanza wa kazi watapimwa kwa uwezo wao wa kuhakikisha kwamba wamachinga wana sehemu salama na zenye wateja za kufanyia shughuli zao. Na wamachinga hawaishii kuwa frame tu za barabarani kwa mali za watu wengine ambao hawazimiliki. Jambo jingine kubwa ambalo tutalifanya, Watanzania wenzangu, jipya ni kutenga na kutoa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji hapa nchini katika kipindi cha miaka 5 ijayo kwa ajili ya wanavijiji kukopeshana kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali kwenye ngazi ya kijiji. Mfuko huu utaendeshwa na kamati maalum zitakazoundwa na wanavijiji wenyewe, na wao ndio watakaoamua nani akopeshwe, nani arudishe baada ya muda gani. Watanzania wenzangu, mzunguko wa shilingi milioni 50 kwenye shughuli za uzalishaji mali kwenye ngazi ya kijiji utatoa chachu ya maendeleo katika ngazi ya kijiji. Fedha zinazohitajika katika kipindi cha miaka 5 kwa ajili ya shughuli hii hazifiki shilingi bilioni 700. Na tukumbuke kwamba kwa mwezi kwenye ukusanyaji wa mapato tunakusanya zaidi ya bilioni 800. Kwa hiyo fedha za kufanya kazi hii zipo, tutazipata na nitazielezea baadaye namna ambavyo tutazipata. Ndugu wa Tanzania wenzangu, utaratibu wa aina hii ambao nimeuzungumzia umebadilisha maisha ya wananchi wa vijijini kwenye nchi ya Thailand. Na sisi tunaweza kubadilisha maisha ya wananchi wetu katika ngazi ya vijiji kwa kuweka chachu mpya ya shughuli za uzalishaji mali katika ngazi ya kijiji. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wote tunafahamu kwamba kilimo bado ndio nguzo ya ajira kwa Watanzania wengi. Mambo mengi yamezungumzwa kuhusu mapinduzi ya kilimo kwa miaka mingi sasa. Kila zao linalolimwa hapa nchini, iwe ni pamba, korosho, chai, kahawa, tumbaku, konge na mazao ya mboga na matunda, kila zao hapa nchini lina changamoto zake mahususi. Serikali ya kwangu nitakayoiunda itabadilisha namna ya kushughulikia maendeleo ya kilimo kwa kuweka mkakati ya zao moja moja, tofauti na ilivyo sasa ambapo tuna mkakati wa jumla wa kilimo. Vile vile tutabadilisha utaratibu wa sasa wa upatikanaji wa pembejeo ambapo fedha nyingi inapotea kwa watu wakati Huku wakulima wakiwa hawapati pembejeo za kutosha, hawazipati kwa wakati na wanazipata kwa bei kubwa ambayo wanashindwa kuimudu. Tutaweka mkazo zaidi kwenye kurekebisha mfumo wa ununuzi wa mazao ambao kwa sasa unamkandamiza mkulima. Tutaanzisha soko kuu la kitaifa la mazao, yani kwa Kiingereza wanasema commodities exchange, litakalowawezesha wakulima kuwa na nguvu ya kujua na kuamua bei na wakati wa kuuza mazao yao. Ndugu wa Tanzania wenzangu, soko hili ndio litabadilisha kabisa hali ya maisha ya wakulima wetu kwa kuwapa nguvu na kauli ya mahali, wakati na bei ya kuuza mazao yao. Kwenye uvuvi, ndugu wa Tanzania wenzangu, mipango ya serikali ya sasa ya Rais Kikwete imetengenezwa vizuri. Tutakachofanya sisi kwenye serikali yangu ni kuitekeleza kwa haraka na kwa uhakika zaidi. Kwa maeneo ya uvuvi nchini kwetu, tutaanzisha mifuko ya kuwawezesha wavuvi kukopeshwa nyavu, boti, mashine na majokofu ili waweze kwenda mbali zaidi majini na waweze kuhifadhi samaki wao kwa muda mrefu ili wapate soko zuri na bei nzuri. Vile vile, kuhusu wafugaji, hatutaacha wakose malisho ya mifugo yao. Kila mfugaji hapa nchini atamilikishwa eneo la malisho na kupewa hati ya eneo hilo. Hii itasaidia kumaliza migogoro kati ya wakulima na wafugaji inayoendelea sasa. Ndugu wananchi wenzangu, jambo jingine ambalo ningependa kuliongelea ni swala muhimu sana la elimu. Ni lazima kukiri kwamba pamoja na changamoto zilizopo sasa kwenye sekta ya elimu, mafanikio makubwa yamepatikana kwenye serikali ya Rais Kikwete kwenye nyanja ya elimu, na tunabidi tumpongeze, hasa CCM oye, hasa kwenye udahili wa wanafunzi kwa ngazi zote. Pamoja na mafanikio haya, bado changamoto za elimu zipo lukuki, na ndugu wa Tanzania wenzangu wote mnazijua. Sasa kutaja changamoto tu hakutoshi. Nini serikali yangu itafanya katika kuzimaliza? Kwanza, serikali yangu tutamaliza kabisa shaka na mjadala kuhusu dira na malengo ya elimu yetu. Kwa miaka mingi kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu dira na malengo ya elimu ya Tanzania. Tutaongozwa na dira ya elimu inayochochea vijana kujiajiri, inayochochea udadisi, inayochochea ubunifu, inayochochea uthubutu, inayochochea nidhamu, weledi na uzalendo. Hii ndiyo misingi itakayoendesha elimu chini ya serikali yangu. CCM oye! Tutatengeneza mitaala mipya na thabiti kabisa inayokidhi mahitaji na mazingira ya changamoto za sasa na mahitaji ya uchumi wa sasa na mahitaji ya jamii ya sasa na mahitaji ya soko la ajira kwa sasa. Hiyo ndio itakuwa mihimili tutakayoitumia kuwafundishia watoto wetu hapa nchini. Vile vile tutawafundisha watoto wetu kwa lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. CCM oye! Kumekuwa na mjadala kwamba lugha ipi itumike kufundishia. Hatuna anasa ya kuchagua kwenye ulimwengu wa sasa. Tunao uwezo wa kufundisha watoto wetu lugha zote mbili. Rais Kikwete amefanya kazi kubwa katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa walimu hapa nchini. Bado changamoto ipo, hasa kwenye walimu wa sayansi na hisabati. Tutaongeza udahili katika vyuo vya ualimu vinavyofundisha masomo hayo ili kupata walimu wengi zaidi katika fani hizo. Vile vile wote tunafahamu kwamba kama saikolojia ya mwalimu haijatulia, haijakaa sawa kutokana na changamoto zake nyingi, basi tusahau kabisa kuhusu ubora wa elimu hapa nchini. Tunasema ualimu ni wito, lakini hatutaki ualimu uwe adhabu. Kwa hiyo serikali yangu itazitatua changamoto za walimu, ikiwemo mazingira yao ya kazi, ikiwemo motisha na hamasa yao ya kufundisha, ikiwemo mishahara yao, ikiwemo kupandishwa madaraja, ikiwemo mafunzo yao ya ziada ya kujiendeleza. Vile vile CCM oye! Walimu oye! Vile vile tutaweka vipimo vipya vya maendeleo ya elimu nchini kwa kupima uelewa na maarifa ya wanafunzi kwa mambo wanayopaswa kuyajua katika ngazi husika ya elimu. Hatutaishia tu kusherehekea Ufaulu wa jumla wa mitihani ya mwisho. Pia tutaweka mfumo wa motisha ya malipo au kupandishwa vyeo kwa walimu wetu katika shule za serikali wanaofanya vizuri na kufundisha watoto wetu vizuri. Lakini kubwa zaidi, hatutaingiza siasa kwenye maendeleo ya elimu hapa nchini. CCM oye! Tutaweka uongozi thabiti na wa kizalendo kwenye sekta ya elimu utakaokabiliana na changamoto za uendeshaji wa sekta ya ualimu, ikiwemo utawala mzima wa tasnia ya elimu, ikiwemo masuala ya ukaguzi, usimamizi wa walimu, uidhinishaji na usambazaji wa vitabu kwenye mashule, upelekaji na matumizi ya fedha kwenye shule na mambo mengineyo yanayohusu utawala wa jumla wa sekta ya elimu. Vile vile, ili kuchukua vijana wengi wanaoishia darasa la 7 na kidato cha 4, tutajenga chuo kikubwa cha ufundi katika kila wilaya ya nchi yetu. Na tutafanya kazi hii kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kuhusu mikopo ya wanafunzi, serikali yangu itabadilisha utaratibu wa utoaji mikopo ya wanafunzi na kuweka utaratibu mpya, utaratibu wa wazi na utaratibu wa haki, ili kila anayestahili mikopo apate mkopo na aupate kwa kiwango kinachotosheleza. CCM oye! Tutaanzisha mfuko mpya maalum unaoitwa National Education Endowment Fund kwa ajili ya kugharamia elimu ya juu kwa wale wenye mahitaji maalum. Serikali yangu vile vile itaweka dhamana kwa ajili ya mikopo kwa wanafunzi wanaotaka kukopa kupitia taasisi binafsi za fedha ambazo zitakuwa tayari kukopesha wanafunzi. Zaidi ya hapo, tutaanza utaratibu wa kuviwezesha vyuo na taasisi za elimu ya juu nchini ili viwe na mifuko kwa ajili ya kutoa mikopo na misaada kwa wanafunzi. Jambo jingine kubwa ambalo ningependa kulizungumzia siku ya leo, ndugu wa Tanzania wenzangu, ni jambo ambalo limezungumzwa sana, swala la rushwa. Hili limezungumzwa na watu wengi, lakini kulizungumzia na kulipigia kelele tatizo la rushwa sio kulimaliza. Ziko namna nyingi tutakazozitumia kukabiliana na tatizo hili chini ya serikali yangu. Njia ya kwanza tutakayotumia ni ya kisheria, kimfumo na kitaasisi, na njia ya pili ni ya kijamii, na naomba nifafanue. Kuhusu kimfumo, nitafanya mabadiliko makubwa mawili. Kwanza, tutaiwezesha TAKUKURU kuwa na mamlaka ya kisheria ya kuwashtaki watuhumiwa wa rushwa moja kwa moja mahakamani. Pia tutaanzisha mahakama maalum ya uhujumu wa uchumi ambayo itahusika na makosa ya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma, ukwepaji kodi, kuiba, kunufaika au kutaka kuiba au kutaka kunufaika na mali ya umma na makosa mengineyo ya aina hii. Mahakama hii itakuwa na jopo maalum la majaji ambao litafanya kazi mwaka mzima na kusikiliza na kuhukumu kesi hizi kwa haraka. Kesi za uhujumu uchumi nchini ziendeshwe kwa wazi na kwa mfululizo, na adhabu ziwe kali na zinazoeleweka, ikiwemo kwa wale ambao wamehujumu zaidi kifungo cha maisha. CCM oye! Pia tutaanzisha kurugenzi ya uchunguzi na mashtaka ya uhujumu wa uchumi. Tutaiwezesha mahakama hii na kurugenzi hii bila ukomo wa kirasilimali ili iweze kufanya kazi zake vizuri. Kuhusu kukabiliana na rushwa kwa njia ya kijamii, kwa kushirikiana na viongozi wa dini na wengine wa kijamii, nitaanzisha na kuwezesha mjadala mpana kwenye jamii yetu kuhusu maadili ya kijamii. Jamii yetu lazima ijengwe kwenye misingi ya kuchukia rushwa, misingi ya kuchukia ulaghai na kuchukia njia za mkato za kupata mali. Inapofikia mahala ambapo jamii inasherehekea mali ambazo hazina maelezo, inapofikia mahala jamii inawatukuza wachache ambao wametumia ujanja kufanikiwa, inapofikia mahala ambapo jamii hukuita mjinga pale unapostaafu ukiwa hujajilimbikizia mali, basi tatizo lipo ndani ya jamii. Lazima CCM oye, lazima tujenge jamii tofauti.
Jamii ambayo wala rushwa wanajiona kama wanatembea uchi. Jamii ambayo inatoa adhabu za kijamii kwa wala rushwa, au kwa Kiingereza wanaita social sanctions. Jamii ambazo adhabu ambazo wakati mwingine ni kali kuliko hata adhabu za kisheria. Kwa mfano, tukiwa tunajua mtu ni mla rushwa maarufu, amehujumu mali ya umma, ameiba, ametuibia, alafu anafanya sherehe kubwa ya harusi, namna adhabu kubwa unaweza kuitoa ni watu wote kugoma kwenda kwenye sherehe kama hizo. CCM oye! Hizo ni mfano. CCM oye! Huu ni mfano wa adhabu za kijamii ambazo nazizungumzia. Kwa lazima kama CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo lazima tujenge jamii tofauti. Hatua zote za kiserikali, za kimfumo, za kitaasisi ambazo nimezizungumza hazitafanikiwa kama sisi wanajamii, kama sisi wa Tanzania tutaendelea kuwasherekea, kuwatukuza, kuwatuza, kuwanyenyekea watu ambao tunaamini ni wala rushwa. Kwa hiyo lazima tuwe na mjadala huo ili tuweze kubadilisha hali hiyo. Viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kusaidiana nasi kwenye jambo hili. Lakini vile vile maadili na malezi na makuzi kwenye familia zetu pia yana nafasi katika kujenga raia wema wanaopenda haki na ukweli. Kwa hiyo malezi kwenye familia pia litakuwa ni jambo la msingi ambalo tutahakikisha linaenda vizuri. Ndugu zangu wa Tanzania, bila kudhibiti rushwa na wizi hatuwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo, kwa kiongozi yoyote kama anataka kuacha rekodi nzuri ya maendeleo, kuitokomeza rushwa ni jambo la kufa na kupona. Katika uchaguzi huu, Watanzania wenzangu, tunayo fursa ya kuanza safari ya kumaliza tatizo la rushwa nchini. Ni kweli kwamba rekodi ya uadilifu wa kiongozi sio sifa pekee ya kuchaguliwa, lakini vile vile rekodi ya uadilifu wa kiongozi sio jambo la kupuuzwa hata kidogo. CCM oye! Namna viongozi wanavyotafuta uongozi ndivyo watakavyotawala. Tunayo fursa katika uchaguzi huu wa kuchagua viongozi ambao hawatapata kigugumizi cha kupambana na rushwa. Tunayo fursa katika uchaguzi huu wa kuchagua viongozi ambao hawatakuwa na madeni ya kulipa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, CCM oye! Ndugu wa Tanzania wenzangu, sina shaka yoyote kabisa kwamba mimi ni kiongozi ambaye sitakuwa na deni lolote la kulipa, na mimi ni kiongozi ambaye sitapata kigugumizi wala shaka yoyote katika kupambana na tatizo la rushwa hapa nchini. CCM oye! Vile vile, ndugu wa Tanzania, napenda niliongelee jambo jingine muhimu la ardhi hapa nchini. Swala la ardhi ni muhimu kwa sababu kubwa mbili. Kwamba ardhi kwanza, kwa maana ya umiliki na matumizi yake, ndiyo msingi wa mambo yote hapa nchini. Lakini pili, swala la ardhi ni muhimu kwa sasa kwa sababu tumeanza kuona dalili za watu wachache kuhodhi ardhi kubwa na kuanza kuirudisha nchi yetu katika mfumo wa ukabaila. Ardhi ni muhimu kwa sababu hakuna maendeleo ya kilimo kama hakuna uhakika wa matumizi bora ya ardhi na kama hakuna uhakika wa mfumo wa umiliki wa ardhi. Lazima sasa tuanze safari ya kuondoa migogoro isiyoisha kati ya wakulima, wafugaji na wawekezaji na serikali kwa ujumla.
kwa kuipa ardhi thamani halisi inayostahili. CCM oye! Kama ambavyo sasa hivi kisheria tunabainisha na kulinda maeneo ya hifadhi za wanyama na maeneo ya hifadhi za misitu, lazima katika serikali yangu tutabainisha na kuyalinda kisheria maeneo ya kilimo na maeneo ya mifugo na maeneo ya makazi ya watu vile vile. Hatuwezi kuweka sheria ya kuweka mipaka na kulinda kwa bunduki eneo la wanyama kuhakikisha kwamba haliingiliwi, lakini maeneo yetu ya ufugaji na kilimo yanaweza kufanyiwa kitu chochote wakati wowote. Tutaweka utaratibu mzuri wa matumizi ya ardhi hapa nchini. Lakini vile vile wakulima lazima wamiliki ardhi yao kisheria, lakini lazima kutenga maeneo vile vile maalum ya wafugaji yanayomilikiwa na wafugaji kisheria, lakini vile vile bila kusahau kujenga korido maalum kwa ajili ya kupitisha mifugo kutoka upande mmoja wa nchi kwenda upande mwingine wa nchi. Tutawawezesha wafugaji wetu wafanye hivyo. Serikali yangu itatumia teknolojia mpya ya satellite katika kupima na kupanga matumizi ya ardhi nchini. Tutajenga kituo cha kupokea picha za satellite ambacho kitawezesha kila kipande cha ardhi hapa nchini kupimwa na hati kutolewa, tena hati yenye picha ambayo mipaka yake haina shaka. Kituo hiki hakigharimu fedha nyingi ambazo zinatushinda. Na bahati nzuri kwa serikali ya sasa nimekuwa mmoja wa wanaharakati kwenye kuhakikisha kwamba tunajenga hili jambo haraka, kwa sababu litatusaidia sio tu kwenye upimaji wa ardhi, lakini kwenye usalama wa jumla wa nchi yetu. Kwa chini ya serikali yangu tutakuwa na satellite hapa nchini ambayo itatusaidia kumaliza kabisa matatizo ya ardhi hapa nchini. CCM oye! Kuhusu huduma ya afya, Watanzania wengi hasa wa vijijini, wote tunafahamu, bado wana changamoto kubwa ya kuipata huduma ya afya. Kazi nzuri imefanywa na serikali ya Rais Kikwete kusogeza huduma hii karibu na wananchi na kuiboresha. Kazi hiyo tutaiendeleza. Tutaitazama huduma ya afya nchini kimfumo zaidi na kurekebisha uendeshaji wa sekta hii. Lakini kubwa tutakalofanya katika serikali yangu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ana bima ya afya na kila Mtanzania anapata matibabu bila kujali uwezo wake wa kipato. Moja ya namna ya kufanya hivi ni kutengeneza sheria mpya itakayounganisha mifuko mingi yote tuliyonayo sasa hivi ya bima za afya, lakini kurahisisha ukusanyaji na matumizi ya pesa kwenye vituo vya afya ya msingi. Hili ninalosema la kila Mtanzania kuwa na bima ya afya sio ndoto za alinacha, linawezekana. Nchi nyingine za Afrika zimefanya na sisi tunaweza na tutafanya. Hatuwezi kushindwa. Vile vile tutaondoa ukiritimba na urasimu wa bohari ya madawa ya taifa katika kusambaza madawa katika vituo vya huduma za afya vya serikali. Haiwezekani Mtanzania pamoja na kwamba ana bima, lakini anaenda kwenye kituo cha afya anaambiwa dawa hakuna, anaambiwa aspirini hakuna. Yote hiyo inatokana na mfumo mbovu wa kusambaza dawa katika vituo nchini. Hilo tutalirekebisha vile vile. Kwa wananchi wa Tanzania sasa hivi, changamoto yao kubwa kwenye huduma za jamii ni huduma ya maji. Katika serikali yangu, ndugu Watanzania wenzangu, Watanzania wanaopata huduma kwa sasa, wanaopata huduma ya maji nchini hawafikii 60%. Maeneo ya vijijini hali ni mbaya zaidi. Ni jambo la kawaida kwa kina mama vijijini kutumia siku nzima na kwenda umbali mrefu kupata angalau nusu ndoo ya maji kwa familia nzima. Tatizo kubwa ni uwekezaji mdogo kwenye sekta hii ya maji. Ili kukabiliana na tatizo hili, tutaanzisha mfuko mpya wa maji vijijini pamoja na wakala wa maji vijijini. Tumeona jinsi ambavyo mfuko wa barabara na wakala wa barabara wa taifa iliofanya kazi nzuri kwenye ujenzi wa barabara. Tumeona jinsi ambavyo mfuko wa umeme vijijini na wakala wa umeme vijijini ulivyofanya kazi nzuri ya kusambaza umeme vijijini. Tumeweza kufanya kazi nzuri ya barabara na umeme kwa kutumia fedha zetu wenyewe.
Utaratibu mpya na msukumo mpya ninaozungumza wa kupeleka maji vijijini utasaidia sana. Chanzo cha fedha cha mfuko wa maji kinaweza kuwa tozo maalum ndogo katika matumizi ya maji mijini, lakini vile vile katika maji ya kunywa kwenye chupa. Nina hakika kabisa kuwa ndani ya miaka 10 ya uongozi wangu tunaweza kabisa kusogeza huduma maji safi na salama na ya uhakika karibu katika kila kaya hapa nchini. CCM oye! Sasa nataka niongelee kuhusu miundombinu. Swala hili lazima tulipe umuhimu wa kipekee. Uchumi wa nchi unaendeshwa kwa miundombinu ya usafirishaji. Rais Kikwete amefanya kazi kubwa na nzuri hasa kwenye miundombinu ya barabara, na naamini vile vile kwamba kabla hajamaliza muda wake ataweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kati. Kazi nzuri hii iliyofanywa tutaiendeleza, lakini tutaifanya kwa kasi zaidi na kwa maarifa mapya. Barabara ambazo hazijaisha tutazimaliza na tutaanza nyingine mpya, ikiwemo za kuunganisha wilaya kwa wilaya kwa lami. Tutahusisha sekta binafsi katika ujenzi wa reli mpya kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay. Lakini vile vile tutafufua reli ya Tanga hadi Arusha na tutaisogeza reli hiyo mpaka Musoma kwenye ziwa Victoria. Bandari ya Mtwara itakuwa ni bandari kubwa ya uchumi wa gesi na chuma kutoka Liganga na makaa ya mawe kutoka Mchuchuma. Ndugu Watanzania wenzangu, kama nilivyoeleza, nimepata bahati kubwa mimi kuzunguka nchi yote hii, kila wilaya zaidi ya mara moja. Nimebahatika kufika kwenye bandari za Kemondo Bay, bandari zote mbili za Mwanza, bandari ya Nansio na bandari ya Musoma kwenye ziwa Victoria. Nimefika mwenyewe pale. Lakini nimebahatika kufika kwenye bandari ya Kigoma na bandari ya Kasanga kwenye ziwa Tanganyika. Lakini vile vile nimefika kwenye bandari ya Itungi, bandari ya Manda, bandari ya Liuli na bandari ya Mbamba Bay kwenye ziwa Nyasa. Hizi zote ni bandari za uchumi zinazohitaji matengenezo makubwa. Kazi hii tutaifanya vile vile. Vile vile bandari ya Mwambani ambayo imeahidiwa kwa miaka mingi, nayo tutaanza kuijenga kwa kushirikiana na sekta binafsi. Ndugu Watanzania wenzangu, nimezungumzia mambo mengi na mabadiliko makubwa ambayo serikali yangu itayatekeleza. Ni dhahiri kwamba baadhi ya haya mambo yatahitaji rasilimali fedha za serikali katika kuyafanya. Kwa hakika hatuwezi kufanya mambo yote haya bila uwezo wa serikali kuongezeka na bila uchumi kupanuka. Kiongozi makini hawezi kuzungumzia mambo yote haya makubwa bila kuzungumzia namna atakavyopata rasilimali za kuyatekeleza. CCM oye! Sasa tofauti na wenzangu, nataka niwahakikishie kwamba ninazo fikra za namna ya kupata fedha za kufanya mambo niliyoyazungumza siku ya leo. Kwanza kabisa nitahusisha sekta binafsi kwa kina zaidi kutekeleza ile miradi ambayo ni ya kimaendeleo lakini pia ni ya kibiashara, ambapo serikali haina ulazima wa kutumia fedha zake. Kwa upande wa uwezo wa serikali, nimefanya utafiti wa kina kwa kupitia taarifa mbalimbali za serikali, ripoti za bunge na ripoti taarifa kutoka kwenye sekta binafsi kuhusu kuongeza uwezo wa serikali kutimiza majukumu niliyoyaainisha. Serikali nitakayoiunda katika kupata fedha itafanya yafuatayo, na nitataja fedha hizo na kiwango chake. Kwa hiyo kama kuna mtu ana calculator kwenye simu yake anaweza akatoa, tupige hesabu wote kwa pamoja fedha ambazo tutazipata katika kufanya yale ambayo tunataka kuyafanya. CCM oye! Kwanza, bila kusita wala kuchelewa, tutapunguza misamaha ya kodi kufikia 1% ya pato la taifa. Wenzetu wa nchi jirani nyingi wako chini ya 1%. Sisi sasa hivi ni zaidi ya 3%. Kimahesabu, tukipunguza pato la misamaha isiyo na tija na kufikia 1%, fedha tutakazozipata kwa mwaka ni shilingi bilioni 780.
Kwa hiyo ni chanzo cha kwanza ambacho tuna hakika tutakipata bilioni 780 kwa hatua moja tu ya kupunguza misamaha ya kodi kufikia 1%. Lakini vile vile tutapanua wigo wa kodi, na ili kuwaingiza walipa kodi wengi wapya hasa kwenye sekta isiyo rasmi, serikali yangu itapunguza kiwango cha kodi kwa mwaka kwa walipa kodi wadogo wanaolipa kodi kwa mtindo wa ukadiriaji. Mtindo wa ukadiriaji kodi, kwamba unapoenda kuomba leseni ya biashara, unapoenda kuomba TIN, pale pale unaambiwa ulipe kodi hata kabla hujaingiza shilingi. Mtindo huo tutaubadilisha. Moja ya sababu kubwa ya watu wengi kutosajili biashara zao na hivyo kutolipa kodi ni mahitaji ya kuambiwa walipe kodi kabla hata hawajaanza biashara. Kwa hiyo serikali yangu, ili kuhakikisha inapata kodi nyingi, tutasema hautatozwa kodi kabla hujaanza biashara, lakini vile vile tutaweka adhabu kubwa pale tutakapojua unastahili kulipa kodi na haujalipa kodi. Falsafa yetu ni kuwawezesha watu wengi waingie kwenye mfumo wa kodi na walipe kodi wanayoimudu, lakini kwa upana mkubwa zaidi. Tutakamilisha vitambulisho vya taifa na anwani za makazi ili kuweza kuwatambua watu wote wanaofanya biashara hapa nchini na kuwatoza kodi. Hatua hii kimahesabu itawezesha serikali yetu kupata zaidi ya shilingi bilioni 860 kwa mwaka. CCM oye! Vile vile tutaongeza ufanisi wa mamlaka ya kodi Tanzania, mamlaka ya mapato Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ya kamati ya Spika kuhusu mapato na matumizi serikalini, inasema, na hizi ni taarifa za kitaalamu, kwamba TRA ikiongeza ufanisi wa 10% tu, TRA, mamlaka ya kodi Tanzania, ikiongeza ufanisi wa 10% tu, inaweza kukusanya mapato ya ziada ya shilingi bilioni 620 kwa mwaka. Kazi hiyo tutaifanya na sio ngumu, na fedha hizo tutazipata. Vile vile tutakapokamilisha mradi mkubwa wa kufua chuma wa Liganga ifikapo mwaka 2020, serikali itapata mapato ya ziada ya shilingi bilioni 960. Vile vile tutakapokamilisha mradi wa makaa ya mawe Mchuchuma, serikali itaweza kupata manufaa na mapato ya ziada ya shilingi bilioni zaidi ya 800. Vile vile tutahakikisha kwamba ardhi yote hapa nchini inapimwa kama nilivyosema awali, na kila mwenye ardhi ambayo anayo hati na anatozwa kodi stahiki. Hatua hii itaiwezesha serikali yetu kupata mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 520 kwa mwaka. Vile vile tukiwekeza kiasi cha kidogo tu cha fedha kwenye sekta ya nyuki, sekta ndogo ya nyuki na misitu, na kudhibiti uvunaji na biashara haramu ya rasilimali misitu, tutaweza kupata fedha za ziada zaidi ya shilingi bilioni 130 kwa mwaka. Vile vile nchi yetu sisi tunafahamu ina ukanda mkubwa wa bahari karibu kilomita 1400 urefu na mbali kuingia ndani kilomita 200. Meli nyingi za kimataifa zinakuja kuvuna na kuvua samaki wengi, wengi mno kwenye eneo letu la bahari bila kutozwa kodi wala kutozwa mrahaba wala kukaguliwa wala kutozwa faini. Tutarekebisha sheria ya uvuvi wa Bahari Kuu na kuimarisha mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu ili kuwezesha haya kufanyika. Hatua hii itaipa serikali yetu mapato ya ziada ya shilingi bilioni 350 kwa mwaka. Vile vile tutaidhibiti kwa kina zaidi biashara ya madini ya vito na kuiwezesha mamlaka ya mapato Tanzania kufanya kazi kwa karibu zaidi na mamlaka ya ukaguzi wa migodi ya madini hapa nchini na kuhakikisha kwamba taarifa za mamlaka hiyo zinatumiwa katika kukusanya kodi ya madini ya vito. Madini ya vito ni kama Tanzanite na mengineyo, na kama mnafahamu Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake. Hakuna nchi nyingine duniani inayopata Tanzanite. Lakini nchi zinazoongoza kwa kuuza Tanzanite duniani ni mojawapo ni India, ambayo haina hata mgodi wa Tanzanite. Kwa tutarekebisha, na tukifanya hili tutaweza kupata mapato ya ziada ya shilingi bilioni 520 kwa mwaka. Vile vile tutadhibiti uvujaji wa mapato yanayokusanywa katika ngazi ya halmashauri. Halmashauri zinakusanya fedha nyingi sana, lakini nyingi haziingii kwenye vitabu. Tukirekebisha mfumo wa mapato kwenye ngazi ya halmashauri, tutapata shilingi bilioni 200 kwa mwaka. Ndugu wa Tanzania wenzangu, sekta ya utalii. Kwa sasa sekta ya utalii inatuingizia shilingi trilioni 3 kwa mwaka, karibu dola bilioni 1.6, trilioni 3 kwa shilingi za Kitanzania. Kwa mujibu wa taarifa ya kina ya Benki ya Dunia iliyotolewa mwisho wa mwaka jana, mwanzo wa mwaka huu, ndani ya miaka 10 sekta ya utalii inaweza kutuingizia kama taifa shilingi trilioni 30, yani dola bilioni 16 kwa mwaka. Sasa ili tuzipate fedha hizo inabidi tufanye mambo makubwa manne ambayo yako ndani ya uwezo wetu na serikali yangu itayafanya. Ya kwanza ni kufungua na kuwekeza na kutangaza ukanda wa utalii wa kusini mwa Tanzania. Pili, kuongeza aina na idadi ya watalii wanaotembelea Tanzania na kuainisha vivutio vipya na mbadala na kuvitangaza. Tatu, kudhibiti mfumo wa kukusanya mapato ya utalii ambayo mengi yanapotea kwa wajanja wachache na mengi yanalipwa nje ya nchi kwa makampuni ya utalii ya kigeni. Mambo haya tunayaweza na tutayafanya, na ndani ya miaka 10 ya uongozi wangu tutafikia lengo la matarajio yaliyowekwa na wataalamu wetu kwamba tunaweza kukusanya shilingi trilioni 30 kwa kupitia sekta ya utalii hapa nchini. Pia serikali kama mnavyofahamu ina mali na hisa kwenye biashara mbalimbali hapa nchini. Ina mashirika na inashika hisa nyingi ambazo thamani yake ni zaidi ya shilingi trilioni 10. Tutaweka utaratibu mzuri zaidi na kufanya mabadiliko makubwa kwenye ofisi ya msajili wa hazina ili tunufaike na mali hizi za serikali na hisa hizi za serikali kwenye mashirika mengi ambayo serikali inayamiliki au inamiliki hisa. Pia ndani ya miaka 5 kwa hatua mbalimbali tutayaingiza makampuni makuu manne ya serikali kwenye masoko ya hisa: Shirika la Nyumba Tanzania, Shirika la Petroli Tanzania TPDC, Shirika la Reli Tanzania na Kampuni ya Simu Tanzania na Shirika la Bandari Tanzania. Hatua hii itawezesha Watanzania wengi zaidi kumiliki sehemu muhimu ya uchumi wa nchi yetu, lakini vile vile serikali kupata mapato na mashirika haya kuendeshwa vizuri na kwa weledi. Ndugu Watanzania wenzangu, naweza kuendelea zaidi na zaidi kuelezea namna serikali nitakayoongoza itakavyoweza kujenga uwezo wake wa kutimiza majukumu niliyoainisha siku ya leo. Na hapa sijagusia kabisa kuhusu kubana matumizi ya serikali ambao pia yatatusaidia kuongeza uwezo wetu, na fikra za kubana matumizi ya serikali tunazo. Tofauti na baadhi ya wenzangu waliotangulia kuzungumza, sijazungumza kabisa kuhusu mapato ya gesi, na nimefanya hivyo makusudi kutozungumzia gesi kwa sababu ukweli ni kwamba rais wa awamu ijayo hata awe madarakani kwa miaka 10, nchi yetu bado itakuwa haijaanza kupata fedha kwenye uchumi wa gesi. Kwa hiyo akija kiongozi akikwambia atafanya kila kitu kutokana na mapato ya gesi, atakuwa na kulaghai. Ambacho tunaweza kuahidi na ambacho tutafanya ni kuendelea na maandalizi ya nchi yetu kunufaika na uchumi wa gesi. Hilo lazima tulifanye. CCM oye! Lakini pia tofauti na wenzangu waliotangulia, sijazungumza kukopa wala misaada ya wahisani kwa ajili ya maendeleo yetu. Ukweli ni kwamba tunao uwezo wa kufanya mambo yetu kwa kujitegemea huku tukidhibiti deni letu la taifa. Ninachoweza kusema tu, ndugu zangu Watanzania wenzangu, ni kwamba mambo haya nimeyafikiria kwa kina. Katika kutafakari ni kwa namna gani tutabadilisha hali ya maisha ya Watanzania, sikukurupuka. Inawezekana CCM oye, inawezekana mambo niliyoyazungumza yakaonekana ni mambo mengi na yakaonekana kwamba ni mzigo, lakini Waswahili wanasema tembo hashindwi na mkonga wake. Kama nilivyoonyesha, tunao uwezo kabisa wa kuyafanya haya niliyoyaelezea. Katika nchi yetu yenye mahitaji mengi, hatuna anasa ya kuchagua kipi kiwe kwanza.
Tunao wajibu kama viongozi wa ubunifu wa kufanya mambo yote ya msingi kwa wakati mmoja. Tunazo rasilimali, tunao uwezo wa kuendeleza elimu na kilimo kwa wakati mmoja. Vile vile tuna kama nchi, kutokana na yote rasilimali nilizozitaja, tuna uwezo wa kumaliza matatizo ya madawati hapa nchini, tuna uwezo wa kumaliza matatizo ya madawa, tuna uwezo wa kumaliza matatizo ya mikopo kwa wanafunzi, tuna uwezo wa kumaliza matatizo ya maji, tuna uwezo wa kuwapunguzia mzigo mkubwa wa wafanyakazi, mzigo wa kodi kuhusu marupurupu yao na mishahara yao, na mambo mengi ambayo Watanzania wengi wanayatarajia kutoka kwenye serikali yao. Haya yote, ndugu Watanzania wenzangu, yatawezekana pia iwapo tutafumua na kusuka upya mfumo mzima wa serikali, mfumo mzima wa utumishi na utendaji wa serikali, ili kudhibiti urasimu uliokithiri, ili kurudisha nidhamu ya kazi kwa watumishi wa umma, ili kuongeza uwezekano na uharaka wa uwajibishaji wa watumishi wa umma wanaokiuka maadili ya kazi zao, lakini pia kurudisha ari, morali na fahari ya watumishi wa umma. Kwa hiyo tutafumua upya mfumo mzima wa utawala, mfumo mzima wa uendeshaji wa serikali yetu, ili mambo yote tuliyoyataja yaweze kufanikiwa. Lakini pia napenda nirudie niliyosema, kwa pamoja na yote haya, tiba ya uhakika ya kutengeneza uchumi wetu ukue kwa namna ni tiba ya mambo yote haya niliyoyataja ni kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa namna inayowajumuisha Watanzania walio wote na wa hali zote. Tiba ya uhakika ni kwa Watanzania kumiliki uchumi wao na kuwa na nguvu ya kiuchumi ya kujiamulia hatima ya maisha yao. Serikali nitakayoiongoza italisimamia hili. Tiba kubwa vile vile ni nidhamu ya kazi na uwajibikaji wa kila mmoja wetu. Nasimama mbele yenu ndugu wa Tanzania wenzangu, nikiwa na bahati kubwa ya kupata malezi ya siasa na uongozi kwa viongozi waliotangulia wa nchi yetu. Rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliyenifahamu toka nikiwa mdogo na kunisaidia kufahamu uwezo wangu na kunisaidia elimu yangu ya chuo kikuu na kuniwezesha nianze utumishi wa umma, namshukuru sana sana sana. CCM oye! Lakini vile vile namshukuru sana Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliyeniona nikiwa naye Wizara ya Mambo ya Nje na kuniteua niwe msaidizi wake kwenye kampeni za urais za mwaka 2005, ambapo nilizunguka naye nchi nzima tukizungumzia kero za Watanzania, na baadaye kuniteua niwe msaidizi wake Ikulu, ambapo nilipata fursa ya kuona na kujua nchi inaendeshwa vipi, kushiriki katika mikutano yake yote na viongozi duniani na kuona diplomasia ya kimataifa inaendeshwa vipi, maslahi ya nchi yanalindwa vipi, na kushiriki katika vikao vya baraza la mawaziri na kujua namna ambayo maamuzi makubwa ya nchi yanafanywa. Namshukuru pia Rais Kikwete kwa kunipa fursa ya kuwa kiongozi katika chama chetu, kwa kuwa mjumbe wa sekretarieti ya chama chetu na kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu na kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu. Nimeshiriki katika uendeshaji wa shughuli za kila siku za chama chetu. Nimekijua vizuri chama chetu, nimekijua uimara wake, nimekijua udhaifu wake, nimeyajua yanayopaswa kufanywa ili chama chetu kiendelee kuaminiwa na Watanzania. Nawashukuru sana wananchi wa Bumbuli. Nawashukuru sana wananchi wa Bumbuli, nimewaona hapa leo. Nawashukuru kwa kuniamini niwe mbunge wao. Nawashukuru kwa kunifanya nionekane. Nawashukuru sana kwa kuendelea kunipenda kama mbunge wenu. Bado tumefanya kazi kubwa, lakini kazi nyingine bado iko mbele yetu, na bado nina deni kubwa kwa imani yenu kwangu. Napenda nifikie karibu na tamati vile vile. Niwashukuru sana familia yangu. Niwashukuru sana wazazi wangu. Nimshukuru sana mke wangu na watoto wetu wawili, mke wangu wa zaidi ya miaka 10 sasa, kwa uvumilivu na upendo na kuelewa kwamba maisha yangu yamekuwa ni maisha ya watu wote, ni maisha ya huduma kwa jamii, na kwamba familia yetu Na kwamba familia yetu sio ya mimi na yeye na watoto wetu wawili, bali familia yetu ni pana zaidi, kwa maana ya mtu yoyote anayekuja nyumbani, mwenye shida, ambaye anataka msaada, ushauri, na hiyo inataka uelewa na uvumilivu mkubwa, na namshukuru sana mke wangu kwa kuelewa hilo. Napenda nifikie mwisho kwa kusema kwamba ninayo dhamira, uwezo, maarifa, ubunifu wa kuiongoza nchi yetu na kukabiliana na changamoto mpya za kizazi cha sasa zinazohitaji maarifa mapya. Na kama nilivyosema, nimewashukuru familia yangu kwa msaada na uelewa mkubwa ambao wameuonyesha, ambao wote wamekuwa pamoja nami katika kipindi chote hiki. Ndugu wa Tanzania wenzangu, vile vile katika kumalizia, napenda niseme kwamba kazi ya kuijenga nchi yetu sio kazi ya mtu mmoja. Kiongozi yoyote anayetafuta uongozi akaja mbele yetu na akasema kwamba yeye ni masia, kwamba yeye ni mkombozi wa taifa hili, peke yake atakuwa anawalaghai. CCM oye! Mafanikio yangu katika nafasi ninayoiomba na mafanikio yangu katika kutimiza majukumu yatategemea sana ushiriki na ushirikiano wenu wa Tanzania wote. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaalika Watanzania wote mliopo hapa na mnaonisikiliza nyumbani na kwenye redio kushiriki nami kwenye harakati hizi za kuijenga nchi yetu upya. Sigombei nafasi hii kupambana na mtu, nagombea nafasi hii kupambana na changamoto za watu.
Januari baba, Januari baba, yeah, yeah, shika dola baba, tuongoze.
Kwa pamoja nderemo vifijo, kwa pamoja nderemo vifijo.
CCM oye!
Huyo January Makamba, vijana kweli tunampenda, ombi kwako Mungu tunakuomba aje atuongoze vema.
CCM oye!
Huyo January.
Bado CCM oye! Tutacheza mwisho. Nataka niseme kwamba nikifanikiwa kushika nafasi ya uongozi wa nchi yetu, nitasikiliza mawazo mazuri kutoka kwa kila mtu, hata ambao sio wana CCM. Nitakuwa kiongozi wa watu wote bila kujali dini zao, makabila yao, rangi zao, vyama vyao na kanda wanazotoka. Nitaongoza Watanzania kwa namna ambayo mtajisikia fahari kuongozwa na mimi. CCM oye! Ndugu zangu, sijawa kwenye siasa kwa miaka 30 au 40 kama baadhi ya wenzangu, lakini nimekuwa kwenye ambao wamepata fursa na madaraka ya kutekeleza yale wanayoyaahidi leo. Lakini nimekuwepo kwenye uongozi kiasi cha kutosha cha kujua matatizo yako wapi, nini cha kufanya na namna ya kufanya, kama ambavyo nimeeleza kwa kirefu mchana huu wa leo. Mkinipa nafasi ya kuwaongoza, sio kwamba mtakuwa mnaonyesha matumaini tu, bali mtakuwa mna hakika na mnaonyesha dhamira ya kutaka mabadiliko ya kweli. Vile vile, Watanzania wenzangu, nafarijika kwamba chama chetu kimetoa wagombea wengi na wengi wamejitokeza. Hili ni jambo jema sana kwa sababu linaonyesha ukomavu na demokrasia katika chama chetu. CCM oye! Lakini ni muhimu sote tukatambua kwamba kugombea sio kugombana. Binafsi mimi ndivyo ninavyoelewa. Ndio maana sikutumia jioni hii siku muda wenu wote Sikuutumia kumshambulia mtu yoyote kwa sababu jambo hilo halisaidii. Jambo hili halimsaidii Mtanzania yoyote. Nina imani kubwa kwamba kwa ukomavu wa chama chetu na kwa busara kubwa ya ndani ya chama chetu tutabaki wamoja na imara mara baada ya mchakato huu. Chama chetu kina dhamana kubwa sana ya uongozi na kina historia adhimu barani Afrika. Dunia nzima leo inatazama mchakato huu wa ndani ya chama chetu. Matumaini ya dunia nzima na matumaini ya wanachama wetu wa CCM ni kwamba tutachagua mgombea wetu kwa msingi wa kujiamini na sio kwa msingi wa woga wa kusambaratika. Vile vile mkinichagua mimi kupeperusha bendera ya chama chetu, nitatumia nguvu zangu, nitatumia uwezo wangu na nitatumia utajiri mkubwa wa hekima ulioko ndani ya chama chetu kuvunja makundi yaliyojitokeza katika kipindi hiki cha uchaguzi. Na tutawaunganisha wana CCM wote ili wawe kitu kimoja. Mwenyekiti wetu Rais Jakaya Mrisho Kikwete, makamu wenye viti wetu wote wawili, katibu mkuu na secretariat yake, wamefanya kazi kubwa na nzuri ya kukiimarisha chama chetu na kukijengea uwezo. Nitakapokuwa kiongozi wa chama chetu, nitaanzia walipoishia. Nimekuwa chipukizi wa chama hiki, nimekuwa kiongozi wa umoja wa vijana wa chama hiki, na nimefikia hadi kuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama chetu. Nafahamu changamoto za watendaji wa chama na jumuiya huko mikoani na wilayani. Wanafanya kazi kubwa, nitawatazama vizuri. Nafahamu wenye viti wetu wa mikoa na wilaya wana mahitaji mahususi ya kufanya kazi zao za uongozi wa chama chetu na usimamizi wa ilani katika ngazi zao. Nayajua hayo mahitaji na nitayasimamia. Naelewa majukumu mapya ya wajumbe wa NEC katika ngazi ya wilaya kwamba yanahitaji uwezeshaji. Tutayazungumza na tutayafanya. Nafahamu makatibu wa siasa na uenezi na makatibu wa uchumi na fedha kwenye ngazi za mikoa na wilaya. Nafahamu wanastahili kutambuliwa na tutawatambua. CCM oye! Nataka niwahakikishie wana CCM wote hapa nchini kwamba chama chetu kitakuwa salama chini ya uongozi wangu. Tutaendelea na kazi nzuri iliyofanywa na viongozi wetu ya kukiimarisha chama chetu ili kiendelee kuwa tumaini la Watanzania. Nimalize kwa kurudia nilipoanzia. Sigombei nafasi hii kupambana na mtu. Nagombea nafasi hii kupambana na matatizo ya watu. Nataka na nawakaribisha kushirikiana nanyi kuijenga Tanzania mpya. Nataka uongozi wangu uwe mwanzo wa Tanzania mpya ya miaka 50 ijayo. Nataka tujenge taifa la Watanzania ambalo kila mmoja ana fursa, kila mmoja ana uwezo na nguvu ya kiuchumi ya kupata mahitaji yake na kuendesha maisha yake. Tunataka kujenga taifa ambalo Watanzania hawabebi mzigo wa maisha unaowaelemea. Tunataka kujenga taifa la watu wenye sauti na kauli juu ya serikali yao. Mambo haya siyo ndoto, yanawezekana. Ndugu Watanzania wenzangu, viongozi huwekwa na Mungu. Ninapoomba uongozi huu, namwomba Mungu anipe fursa ya kuwaongoza watu wake kupitia ridhaa yao. Kama mgombea, namwomba Mungu anipe uwezo, anipe hekima, anipe busara ya kupokea matakwa yake katika mchakato huu. Na kama kiongozi, namwomba Mungu anipe hekima na busara ya kuwaongoza watu wake vizuri na kushughulikia mashauri yao kwa hekima, busara, haki na ukweli. Na kubwa zaidi, namwomba Mungu aendelee kuibariki nchi yetu, aendelee kuwabariki watu wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Oh, January, oh, January baba, January baba, yeah, yeah, eh, eh,
CCM oye!
Pamoja nderemo
Januari oye! Tanzania mpya oye!
vifijo.
Nashukuru sana, naomba sasa tuketi.
Huyo January Makamba,
Mabibi na mabwana, kwa heshima kubwa sana.
ombi kwako Mungu tunakuomba aje tuongoze vyema. Huyo January Makamba, kijana kweli tunampenda. Ombi kwako Mungu tunakuomba aje tuongoze vyema.
Tanzania nchi yangu, Tanzania nchi yangu, Tanzania nchi yangu, Tanzania nchi yangu. Ndelemo vifijo, asubuhi nimeamka. Ndelemo vifijo, Tanzania kumesha kucha.
We kuna wakulima wote wanakusubiri wewe, wajane na yatima baba, wote wanakusubiri wewe.
Asante, asante, asante. Asante, asante. Naomba tupate nafasi sasa ya kupokea maswali baada ya kusikiliza hotuba ambayo na hakika kwa wote ambao wamekuwa wanaisikiliza kwa umakini wake, kwa busara nyingi alizozitumia.
Kumepambazuka.
Naomba wananchi tafadhali tuketi, tutapata nafasi ya kusalimiana na Mheshimiwa Makamba baada ya muda. Tafadhali naomba tuketi. Tunafurahia hamasa yenu, ni safi kabisa. Naomba wahusika wenzangu ambao wanashikilia vipaza sauti, naomba tafadhali sana tuweze kuwa makini sasa. Nitainua mikono kadhaa. Nitainua mikono kadhaa kwa ajili ya maswali. Mheshimiwa January Makamba, hongera sana. Na naomba nione mikono yenu waheshimiwa mabibi na mabwana. Nitaanza nyuma kule kabisa kwenye bango limeandikwa Januari, umebeba bendera hapo. Naomba tumpelekee microphone pale, na nitajitahidi kuzunguka ukumbi. Naomba tusikilize kwa makini, na mheshimiwa sasa naomba nawe usikilize wananchi.
CCM kwa jina naitwa Jamali Mdoe, ni mzalendo na mwanaharakati. Mheshimiwa Rais mtarajiwa, umeongea vitu vingi sana vitamu, ila kwenye hotuba yako kuna kitu umegusia kuhusu swala la sanaa na michezo, hususani mpira. Tunatambua kabisa kwamba Tanzania imekuwa ni kichwa cha mwenda wazimu. Kila siku tunafungwa, tunaleta makocha kutoka nje tunafungwa, mpaka tumefikia stage sasa tunasherehekea timu za Ulaya kuliko timu zetu. Mheshimiwa Rais mtarajiwa, umejipanga vipi kukabiliana na hili swala? Hilo afadhali. Nashukuru.
Asante sana kwa kuwa makini na swali, na tuweze kuwa hivyo hivyo. Baada ya kuangalia huku, naomba nigeuke nyuma niangalie huku. Haya, ningependa niweze hata kuchukua mkono wa mwanamama kama amejitokeza. Haya, yule pale.
Shukran. Kwa jina naitwa Fadhilina Kasimu Mkali. Mheshimiwa, foleni jijini Dar es Salaam imekuwa changamoto kubwa sana kwa wakazi wa jiji na inapelekea changamoto za uchumi. Una maelezo gani mapya ya kutatua hili tatizo? Asante.
Taangalia huku. Ndugu zangu, mmewasikia wenzenu walivyo makini na swali.
Naomba tutumie sekunde 30 tu.
Asante sana. Mimi naitwa Ramadhani Mahugila. Amegusia vitu vingi sana mheshimiwa. Kwanza nimpongeze, hiyo hotuba ni hotuba aina yake. Lakini naomba niulize swali moja. Utawafikiriaje? Umewaandaliaje mkakati gani kwa kina mama wanaohangaika na vikoba na vile savings and loan kila siku? Naomba ufafanuzi maana. Asante sana. Nishia, nafikiri umenielewa.
Mheshimiwa, labda nichukue la mwisho nyuma yako ili tuwe na pande zote za ukumbi kabla haujajibu, kwa heshima kubwa sana. Tufanye moja la mwisho. Pita mzee hapa.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Rashid Shemzigwa, katibu wa Umoja wa Maendeleo Wakazi wa Mkoa wa Tanga Shio Dar es Salaam. Mheshimiwa, kwa kifupi naomba kuulizia swali moja. Ulizungumzia kuhusu swala la ardhi. Umejiandaa vipi na changamoto za baadhi ya watu ambao wamehozi maeneo makubwa ya ardhi bila kuiendeleza, wakati wananchi wanapata tabu na kuhangaika kutafuta maardhi kwa ajili ya kilimo na mifugo? Asante sana.
Mheshimiwa, naomba nikukaribishe sasa na kwa kurejea tu maswali yenyewe kutoka upande mmoja wa ukumbi. Michezo Tanzania kusuasua,
Naweza kuzunguka, sio lazima nisimame.
jisikie huru.
CCM oye! CCM oye! Labda nianze kwa kusema kwamba tumefanya utaratibu huu makusudi kama ishara ya namna ambavyo tutaongoza nchi yetu. Tutaongoza nchi yetu kwa kutoa fursa ya moja kwa moja ya wananchi kuwahoji viongozi katika yale wanayoyasema. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunafanya kwa vitendo yale ambayo tumesema tutayafanya. Na kivitendo ndio hivi kwamba kiongozi amaliza kusema, kama kuna mtu hajaridhika, hajafurahi, anataka ufafanuzi, fursa hiyo inatolewa. Na kwenye uongozi wangu, mikutano ya namna hii ya wananchi na rais itakuwa ya kawaida sana, tutaifanya sana. Lakini niseme kwamba kuna Watanzania wenzetu ambao wameungana nasi moja kwa moja kule Tanga, Mwanza, Mbeya, Mtwara, Zanzibar na kwingineko, ambao na wenyewe wanatuona moja kwa moja na wanapata fursa ya kuuliza. Na tumefanya hivyo ili kuonyesha kwamba tunaweza kutumia teknolojia kwa viongozi kuwafikia, kwa watu kuwafikia viongozi wao kwa urahisi zaidi na kwa upana zaidi. Na kwenye uongozi wangu ndivyo tutakavyofanya. Tutatumia teknolojia zaidi kufikiwa na watu wengi. Kwa hiyo hapa nilipo, wale walioko Tanga wana uwezo wa kuuliza swali moja kwa moja na mimi nikawajibu moja kwa moja. Kwa huo ndio ubunifu wa uongozi mpya tunaouzungumza. Kwa nataka niliweke kwanza hilo wazi. La michezo, ni kweli kwamba Watanzania wengi wanapenda sana michezo. Ukitazama hapa hata kwenye ununuzi wa magazeti, magazeti yanayonunuliwa zaidi, ukiondoa yale magazeti yetu yale tunayoyapenda, yanayofuata ni magazeti ya michezo. Kwa hiyo Watanzania wengi wanapenda kujua habari za michezo. Uwanja wa Taifa unakuta watu wamejaa na michezo, lakini bahati mbaya hatujafanikiwa sana kwenye kuwakata kiu yao na kuwapa fahari ya timu zetu kufanya vizuri hasa katika ngazi za kimataifa. Kwa sasa nini tutafanya? Kwanza, michezo sio, mafanikio ya michezo sio jambo linalotokea ghafla, kwamba leo ukiunda kamati ya Taifa Stars iende Brazil basi ndio mafanikio ya kwenda Brazil yatapatikana. Kamati ya kwenda Brazil haifanikiwi kama hujafanya kazi ya msingi zaidi Tangu zamani ya kuwezesha vipaji vitakavyotengeneza timu za taifa viweze kuonekana, viweze kuendelezwa, viweze kushiriki. Kwa hiyo sasa sisi katika serikali yetu tutakachofanya ni kwamba tutajenga vituo vya kiolimpiki kwenye kila kanda ya nchi yetu. Tunapozungumza vituo vya kiolimpiki, manake ni kwamba unajenga kituo kikubwa cha michezo ambacho kina michezo yote kuanzia mbio, viwanja vya mipira, basketball, kuogelea, kurusha mkuki, vituo vyenye hadhi ya kiolimpiki. Na tutawatafuta vijana wenye vipaji nchini kwenye shule za msingi, na hivi vituo vitakuwa na shule za sekondari na msingi kwenye vituo hivi, ili watoto wenye vipaji hapa Tanzania wapate fursa ya kusoma shule ambazo ziko pembeni ya vituo vikubwa vya michezo. Dhamira yetu ni kujenga kizazi kipya cha wanamichezo waliofundishwa michezo tangu wakiwa watoto wadogo wa miaka 6. Hauwezi ukamfundisha mtoto kijana wa miaka 17 kucheza mpira, unakuwa umeshachelewa. Mpira ili ufanikiwe lazima uanze na miaka 6, 5, 7, 8 kwenda mbele. Tutarudisha michezo mashuleni, kwa sababu katika sehemu ambayo serikali inakutana na watoto kwa wakati mmoja wakiwa wengi ni mashuleni. Pale mashuleni ndipo serikali inapoweza kuwatengeneza raia wake kwa namna inavyotaka. Kwa serikali ikiamua kutengeneza wanamichezo wazuri hapa nchini kupitia mfumo wa elimu, inaweza kufanya hivyo. Na hivyo ndivyo tutakavyofanya. Pili, michezo lazima kuwe na miundombinu ya maendeleo ya michezo, kwa maana viwanja, kwa maana vifaa, mipira, kwa maana vyuo vya makocha na kadhalika. Bahati mbaya kulikuwa na vyuo vingi vya michezo lakini havipo, tutavijenga upya. Lakini vile vile michezo ni biashara. Michezo lazima itengeneze biashara. Kwa hiyo tutakachofanya, tutaweka mfumo hapa nchini wa michezo yetu iweze kulipa, ili iwe ni biashara ya michezo. Timu hizi zinazohangaika, kuna rafiki zangu wana timu huko Manzese wakina Tale, kila siku wakitaka kusafiri wanapitisha mchango. Yaani wanaenda kila wakitaka kwenda Songea tunaomba mchango. Sasa timu inayoshiriki daraja la kwanza haipaswi kupitisha bakuli hivi. Lazima timu hizi ziwe na nguvu na uwezo wa kujiendesha, na sisi tutawezesha hilo kutokea. La mwisho kabisa ni uongozi wa michezo, kuanzia kwenye vilabu na vyama vya michezo. Kuna msemo mmoja, sina hakika kama ni kweli, kwamba uongozi wa michezo unavutia watu wajanja wajanja fulani. Kwamba watu wa magumashi magumashi ndio wanaingia kwenye uongozi wa michezo. Sasa michezo, uongozi wa michezo unapaswa kuendeshwa kwa weledi kabisa, kwa sababu ni utawala wa tasnia kubwa na muhimu. Kwa hiyo tutataka viongozi tuliowakabidhi kuendesha vyama vya michezo, iwe chama cha mpira, chama cha riadha, chama cha Olympic, wawajibike kwa matokeo ya maendeleo ya michezo wanayoisimamia. Tuhakikisha kwamba tunapata viongozi wazuri wa michezo. Kwa hiyo utawala wa michezo, maandalizi ya watoto kwenye michezo, miundombinu na uwezeshaji wa kifedha wa biashara ya michezo. Kwa hiyo tumelifikiria na hilo nimelifikiria, nadhani tutafanikiwa tutakapoingia. Lazima tuwekeze timu ya taifa. Kama tunataka kushiriki 2022 Qatar, lazima timu ianze kutengenezwa leo, na si ajabu tumeshachelewa. Kwa hiyo kama tunataka kushiriki kombe la dunia la mwaka 2026, kazi inaanza sasa kwa watoto wadogo wa miaka 6, 7, 8. Ndipo tutakapofanikiwa. Asiamini katika kutegemea matokeo ya furaha bila kufanya juhudi. Kwa tutafanya juhudi. Swala la pili limeongea kuhusu, dada yangu ameongea kuhusu foleni Dar es Salaam. Labda niseme kwamba nadhani watu wengi hapa wanatoka Dar es Salaam, ukiondoa ndugu zangu wa Bumbuli hapo. Kiuchumi, foleni Dar es Salaam inagharimu shilingi bilioni 4 kwa mwaka, kwa siku. Shilingi bilioni 4 kwa siku zinapotea kutokana na watu kuchelewa kazini, kutofika kazini, kutofanya maamuzi, biashara zao kuchelewa na kadhalika. Shilingi bilioni 4 kwa siku kwa Dar es Salaam. Ni fedha ukizipiga kwa mwaka ni zaidi ya bajeti ya wizara nyingi.
Sasa kumekuwa na hatua mbalimbali za kumaliza tatizo la foleni ambazo tunaziona dhahiri ni za kupanua barabara, za kutengeneza barabara za mkato na flyover, ndo zinazozungumzwa. Sasa hapa Dar es Salaam sasa hivi ukipiga hesabu, ukiangalia taarifa ya hao wanaotengeneza huu mradi wa mabasi ya kasi, ukiangalia taarifa yao utafiti, watu wanaotumia barabara kwenye magari, watu wanaotumia magari yao kwa usafiri kila siku ni 6% tu ya watu wanaohitaji usafiri Dar es Salaam. Sawa. Kwa hiyo watu wanaotumia daladala ni 43% ya watu wanaohitaji usafiri. 52% ya watu wanaohitaji usafiri Dar es Salaam aidha wanatembea, wanatumia bodaboda, wanatumia bajaji. Ukipanua barabara hizi mara mbili kwa mapesa mengi, utakachofanya ni kufikia 12% tu. Na wote tunajua duniani utafiti unaonyesha unapopanua barabara magari yanaongezeka, barabara zinajaa. Kwa sasa tatizo la foleni Dar es Salaam hatuwezi kulizungumza jukwaani tu tukaishia hivyo hivyo. Lazima tutazame structure, mfumo wa jiji letu jinsi linavyopanuka. Kwa hiyo katika miaka 10, na sajabu imeanza sasa, miji minne inayozunguka Dar es Salaam itakuwa sehemu ya jiji la Dar es Salaam. Mji wa Bagamoyo, mji wa Kibaha, mji wa Kisarawe na mji wa Mkuranga. Ukiangalia hata picha za satellite usiku, ukiangalia taa za magari usiku barabarani zinaenda na kutoka wapi, utaona ni njia nne. Ni njia ya Bagamoyo, njia ya Morogoro, njia ya Mwalimu Nyerere na njia ya Kilwa Road. Wanasema arteries, hizi ndo arteries kubwa. Kwa hiyo unapotaka kumaliza tatizo lazima uhakikishe kwamba, na watu wengi wanaoishi Dar es Salaam au wanaofanya kazi Dar es Salaam wanaishi kwenye hii miji au karibu na hiyo miji. Kwa hiyo sasa ukitaka kumaliza lazima utazame hizi arteries unazifanya vipi. Ukipanua hizi barabara mara mbili bado hutamaliza tatizo. Kwa hiyo sisi, mimi mpango wangu ni upi? Kote duniani usafiri wa reli mijini ndio usafiri ambao umemaliza tatizo. Na ni usafiri ni suluhisho la miaka 50. Kupanua barabara, kuweka flyover ni suluhisho la miaka 10. Suluhisho la treni ni suluhisho la miaka 50. Kwa sisi kwa kushirikiana na sekta binafsi, tutakachofanya kwenye serikali yetu, tutajenga njia ya reli kutoka Bagamoyo. Reli inaitwa light rail, sio reli la yale ya kati, reli za abiria hizi, kutoka Bagamoyo mpaka maeneo ya Mikocheni. Tutajenga reli nyingine, njia nyingine kutoka Kibaha au nyuma mpaka Ubungo. Tutajenga reli nyingine kutoka Kisarawe mpaka Kurasini. Tutajenga reli nyingine kutoka Mkuranga mpaka Kurasini. Hii reli ya kutoka Bagamoyo itaunganika na reli ya kutoka Kibaha kwa njia fupi hapa. Na watu wanasema utajengaje hii reli kwa sababu inahitaji fedha nyingi. Tutashirikisha sekta binafsi. Na unapojenga reli lazima ujenge vituo vikubwa vya treni. Na kwenye vile vituo kuna maendeleo ya nyumba, real estate development. Tutajenga vituo vikubwa 6 kutokea Bagamoyo. Na kila kituo kitakuwa na kikubwa, kina ofisi, kina apartments, kina maduka, kina kila kitu, kina parking. Watu wengi wataamua kuishi na kuhamia kwenye maeneo ya vituo. Na utakapofanya hivyo, wale ambao tutashirikiana nao katika kujenga hii reli, tutawapa concession, tutawapa uwezeshaji, uwezo wa kumiliki biashara ya real estate, wao watujengee ile reli. Serikali haina haja ya kutumia fedha zake kabisa. Na hizi barabara, yapo maeneo mengi unaweza kutoa concession ya real estate na fedha hizo zikatumika kuiendesha hii reli na kuijenga kwa kutumia fedha binafsi. Tukifanya hivyo, na baadaye miaka ijayo tutaunganisha sasa hizi njia taratibu ili ziungane. Taratibu tutajenga mfumo wa network ya reli hapa nchini. Baadhi ya nchi ukienda Addis Ababa, nchi jirani ya Afrika, wanajenga reli mjini, Na sio hiki kitu nakizungumza kama ndoto, kinawezekana na tumekifikiria. Kwa hiyo mimi ndio jawabu langu ambalo ni jawabu la miaka 50, miaka 60 ijayo.
sio jawabu la kutengeneza njia kwamba watu asubuhi waende huku, jioni waende huku. Jibu linalohitajika ni jibu kubwa. CCM oye! Swala jingine liloulizwa ni swala la vikoba. Kwenye hotuba yangu nimezungumza kwamba moja ya mambo makubwa tutakayofanya sisi ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Na mimi bahati nzuri, nina bahati na watu nyumbani kwangu watakuwa mashahidi, nimekuwa partner mkubwa sana wa vikundi vya kina mama vya kukopesha na kukopeshana. Na kule Bumbuli tumeanzisha mfuko kabisa maalum wa kukopesha hivi vikundi. Na tumegundua ule utaratibu tulioufanya kule Bumbuli wa kuwahimiza wanavikoba kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii na kuchanga fedha kidogo kidogo inayowawezesha kuwa wanachama wa hifadhi ya jamii, kuanza kupata uhakika wa hifadhi yao mambo yanapoharibika, lakini kupata fursa ya mikopo mikubwa pale wanapoingia kwenye mfumo huu wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo tutafanya hivyo kwa nchi nzima, tutafanya hivyo na tutahakikisha kwamba vikundi hivi vinasajiliwa, vinawezeshwa kwa mafunzo, kwa sababu nilichogundua ni kwamba kina mama wengi wanataka kufanya shughuli za uchumi na uzalishaji mali. Wengine wanataka kutengeneza sabuni, wengine batiki, lakini wanakosa mafunzo, wakati mwingine wanakosa masoko kwa ajili ya kuuza bidhaa wanazozitengeneza. Kwa hiyo serikali yangu kupitia mamlaka mpya ambayo nimeizungumza ya biashara ndogo na zakati, kuweka kabisa kitengo maalum kitakachoshughulikia vikundi hivi vya kina mama ambao wanataka kujitegemea. Kwa hiyo tutalifanya jambo kubwa, na hata zile shilingi milioni 50 ambazo tutatenga kwa kila kijiji hapa nchini kwetu, imani yangu ni kwamba kule vijijini zitaenda kwenye vikundi vya kina mama vya vikoba na uzalishaji mali. Swali jingine lililozungumzwa ni swala la ardhi. Nimelizungumza nadhani kwa kirefu kidogo kwenye hotuba yangu, na nimelizungumza kwa sababu ya umuhimu wake. Kwanza, kuna rushwa kubwa, lazima tukiri, katika utaratibu mzima wa kupata ardhi, kumiliki ardhi. Na miaka hivi karibuni watu ni kama wameshtuka na kujua thamani ya ardhi hapa nchini kwetu, lakini wajanja wachache wamekuwa wanayatafuta maeneo, wanafanya ujanja, wanamilikishwa maeneo makubwa hata ambayo hawayahitaji. Kwa sisi tutaweka mfumo wa ubunifu wa kodi mahususi kwa speculators, kwamba iwe ni gharama kubwa kuishika ardhi ambayo huihitaji wala hauitumii. Tutakapofanya hivyo, tutaondoa idhana ya mtu kuwa na ardhi kubwa ambayo haihitaji. Kwa kazi yake ni wanasema kwa Kiingereza kuspeculate, kutafuta mtu bwana unataka, kuna mwekezaji na nini, naomba ubia. Ardhi ni mali yetu wote, haipaswi kutumika na mtu mmoja, yeye na marafiki zake na familia yake, kumiliki ardhi kubwa na kujinufaisha na kurudi kwenye anja za enzi zile za unyarubanja. Kwamba na nimeona baadhi ya maeneo kijijini hawana ardhi, mtu anakaa Dar es Salaam ana ardhi kubwa, anachukua hela za wale maskini kwa eka moja moja, kwamba ukilima ukipata gunia 20 zangu 10. Sasa hiyo sio haki, na tutafanya utaratibu wa kisheria kabisa wa kwamba iwe gharama kubwa kumiliki ardhi ambayo hauhitaji, lakini vile kurekebisha utumishi na utendaji kwenye Wizara ya Ardhi. Sasa hivi Wizara ya Ardhi imepata viongozi wazuri na wanafanya kazi nzuri na wako katika mwelekeo wa kurekebisha kazi hiyo, lakini imani yangu ni kwamba serikali yangu ikiingia, hili litakuwa jambo muhimu sana, hasa pale tutakapoweza kupima kila kipande cha ardhi hapa nchini. Nadhani hayo ni maswali manne niliyopokea.
Nashukuru sana kwa wale ambao wameuliza maswali ndani ya ukumbi. Mikono iko mingi sana, lakini wakati wetu umetutupa kwa vile tunafanya haya mambo kutokana na muda na vipindi ambavyo tumeandaa na washirika wetu. Tutapokea swali moja kutoka mkoani Mbeya ambao wameshatupigia simu hivi sasa. Naomba tafadhali watu katika vyombo tuweze kulisikiliza hilo swali. Mheshimiwa, nawe naomba tafadhali usikilize kwa makini.
Karibu Mbeya. Nadhani tutalipa sekunde chache, kama itashindikana kulirusha hewani basi tutakuwa tumekamilisha kipengele hiki kwa vile tayari tumeshavuka muda kwa zaidi ya dakika 7 hivi sasa. Naomba indication, are we ready to go to Mbeya? Tupo tayari kwenda Mbeya? Yes, tunamwona mwenzetu kutoka Mbeya na naomba tafadhali tukusikilize. Unawasiliana nasi kupitia Skype. Unatusikia kutoka hapa Dar es Salaam? Okay, Mbeya kama mnatusikia naomba mwanze tena na naomba muangalie settings zenu za audio tafadhali. CCM oye! Tutashinda kwa kishindo, msiwe na wasiwasi. Ndio vishindo vyenyewe hivi. Mafundi naona pale wanahangaika kidogo. Kwa kweli tungependa kuunganisha nchi nzima. Aha, anatumia simu sasa.
Mwabulambo kutoka Mbeya.
Naam.
Ndugu January Makamba, mbunge wa Bumbuli, unaomba nafasi ya urais, utatatuaje juu ya rushwa inayochukua haki za wanyonge?
Asante sana. Umesikia mheshimiwa? Utatuaje masuala ya rushwa ambayo yananyima haki wenyewe? Pigie makofi Mbeya. Asante sana.
CCM oye! Nawashukuru sana Mbeya kwa swali, na naomba radhi kule kwingine, Tanga, Mwanza na kwingineko ambapo hatukupata nafasi ya kuuliza. Lakini nataka niwaambie nakuja huko kwenye mikoa yote kutafuta udhamini, kwa hiyo tutakutana na kuzungumza katika mazingira haya vile vile. Katika mikoa mingine yote kote mnakotusikiliza, na tutatoa taarifa ya ratiba ya kila mkoa tutafika lini. Kwa hiyo nitapata faraja ya kukutana nanyi. Swala la rushwa nimelizungumza kwa kina kidogo kwenye mazungumzo yangu, na nimesema kwamba tutalikabili kwa njia mbili. Kwanza kimfumo, kisheria na kitaasisi, kwa kurekebisha na kufanya mabadiliko katika namna ambavyo tunashughulikia tatizo hilo. Na mimi imani yangu kwamba kuna mambo matatu ambayo ni muhimu kuhakikisha kwamba tunamaliza hili tatizo. Kwanza ni uhakika wa kukamatwa ukila rushwa, kwa uhakika. Pili, uharaka wa kuadhibiwa. Tatu, ukali wa adhabu. Kwa uhakika, uharaka na ukali. Hivyo vitu vitatu, maana unaweza ukaweka adhabu kubwa ya rushwa, lakini kama hakuna uhakika wa kukamatwa, kama hakuna uharaka wa kuhukumiwa, unaweza ukasema hata watu wanyongwe, lakini kama hujajenga mifumo na taasisi ya kuhakikisha kwamba watu wanakamatwa, utakuwa hujafanya chochote. Kama mtu anajua kwamba ana nafasi yake ya kukamatwa ni 0.01%, hata uweke adhabu kubwa kiasi gani, watu watakula rushwa. Lakini ukiwa umeweka utaratibu ambapo mtu anajua kwamba ana 99.9% ya kukamatwa na ana 99.9% ya kuadhibiwa, hata adhabu iwe ndogo kiasi gani, utakuwa umemaliza tatizo. Kwa sisi tunayo fikra ya kimfumo ya kuwezesha uhakika, uharaka na ukali. Kwa hilo ni kimfumo. Kwenye kijamii, na nimezungumza kuhusu mahakama maalum, nimezungumza kuhusu kurugenzi mpya ya kuchunguza, nimezungumza kuhusu uwezo wa TAKUKURU wa kuweza kupeleka watu mahakamani moja kwa moja. Haya yanatengeneza mfumo wa kitaasisi, kisheria na kimuundo. Lakini kijamii, kama nilivyosema, tatizo hili ni letu sote. Na bahati mbaya sisi wanasiasa, kwa sababu ni jambo rahisi na linatoa umaarufu kulisema, tumekuwa tunachelewa kusema kwamba ni wajibu wetu sote.
Kwa kila mtu anavaa lebo ya upambanaji rushwa kama ni jambo lake mwenyewe. Lazima tuseme kwamba ni jambo letu sote, na nimesema kwenye hotuba yangu kwamba tutaanzisha, tutawezesha na kufanikisha mjadala mpana kuhusu maadili kwenye jamii yetu, kwa sababu hapo ndipo tutakapotoka. Serikali tu ikiweka masheria alafu jamii hatujairekebisha kimaadili, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tutafanya yote hayo kwa wakati mmoja. Naamini kwamba tukipata viongozi ambao, kwa sababu hiyo pia ni tiba nyingine, viongozi ambao wana uwezo na ujasiri wa kupambana na rushwa, pia ni tiba na hatua moja muhimu ya kupambana na hilo tatizo, na nafasi ni sasa ya kuchagua viongozi wa aina hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jioni njema na tutakiane kila laheri, na karibuni sana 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 katika harakati hizi. Imani yangu ni kwamba tutashinda na tutaibadilisha nchi yetu. CCM oye! Asanteni sana.
Naomba tutulie kwenye viti vyetu, mabibi na mabwana. Naomba vijana wa Morogoro wa Kimasai, naomba mje mbele tafadhali. Na viongozi wenu naomba mje mbele tafadhali.